Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Nimebarikiwa sana na pia umebarikiwa. Ni Jumamosi nyingine ya Flash Saturday ukiwa pamoja nami Pastor Florentina Gama. Ninakupenda sana, ninatamani uwe pamoja nami siku ya leo. Ninatamani uishi katika tengenezo la Mungu. Ninatamani ujue upendo wa Bwana katika maisha yako. Ninatamani uweze kutoka gizani uje nuruni. Ninatamani sana utoke dhambini uje katika haki ya Mungu na kugeuka kuwa mwana na kuacha kutenda au kunena yasiyostahili machoni pa Bwana. Umebarikiwa sana, umeinuliwa sana, wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Mungu anakufurahia pale unapogeuka. Mungu anakufurahia kwa yule mmoja atakapotubu. Mungu anafurahia kwa yule anayeomba rehema. Mungu anafurahia kwa yule anayesamehe na kutaka kusamehewa. Inuliwa Bwana, ubarikiwe kila siku itopo leo. Baba yetu iliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. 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 Namkaribisha Roho Mtakatifu katika kipindi hiki. Nakaribisha jeshi la malaika liwepo pamoja ulipo nawe. Nakaribisha uweza wa Mungu kushikia kokote ulipo, sikio lako lifunguke na jicho lako liweze kuona na moyo wako uweze kugeuka kumwangalia Mungu peke yake, wala usiangalie tatizo ulilonalo, wala usiangalie maneno uambiayo, wala usiangalie mawazo akuwaziayo, wala usiangalie vitu akuvitendavyo, bali utizame ukuu wa Mungu katika hilo, aidha ugonjwa, kesi, watoto, uzao, heshima, ndoa, afya, kibali, utayari. Umuone Mungu katika hilo ambalo naliona kwako limekuwa jaribu ama ni mpito unalopitia. Usilione pito, bali ulione ni ushindi katika pito hilo. Usione jaribu, bali uone mlango wa kutokea katika jaribu hilo. Nao mlango ni nani? Ni yeye tu, Yesu Bwana. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Haleluya! Lango ndiye Yesu Bwana, na lango la mbinguni li wazi. Katika lango lipi? Yupi? Nani? Ni lile lango la moyo wako, ni lile lango la imani yako, ni lile lango la upendo wako uzidio zaidi ya upendo wote, Ni hilo lango peke yake linalotakiwa liwe wazi. Ni hilo lango peke yake, ili Yesu aingie aione imani ndani yako, ili Yesu aingie aone upendo ndani yako, ili Yesu aingie aone kupondeka na unyenyekevu ndani yako, ili Yesu aingie aione kweli iishie ndani yako, maana uhuru na usafi wa moyo wako ndio lango kuu la Yesu kuingia kwako. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13. Nimebarikiwa sana, naona leo tuko na Apostle Geoffrey, mume wangu, nanyenyekea sana mafuta yako. Asante sana kwa kunifuatilia huko ulipo. Nanyenyekea sana mafuta yako Apostle Geoffrey, my husband. I love you always. I submit to you. Thank you. Wakorintho 13, Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13, Biblia inatuambia, basi sasa inadumu imani na tumaini na upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Haleluya, haleluya! Imani, tumaini na upendo, na haya matatu lililo kuu ni upendo, maana Mungu ni pendo. Mungu wetu ni upendo. Pale unaposema tu nimempokea Bwana Yesu kuwa nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pale pale kitu kinachobadilika katika moyo wako ili uone kweli ulimpokea katika roho na kweli, ni utakuwa upendo unafurika zaidi, ili kusukuma ule ubaya, kusukuma ule wivu, kusukuma ile chuki, kusukuma kile ambacho unaona kabisa kimekuwa najisi na chukizo mbele za Mungu wako, kimekukosanisha na mbingu yako, kimekukosanisha na uso wa Bwana. Sasa pale unapobatizwa na kuuacha utu wa kale na kuvikwa utu upya, unapobatizwa katika maji, katika dhambi zako, kusafishwa na katika utakaso wako, pale pale tu inatakiwa uzaliwe upya, uwe kweli kiumbe kipya. Sasa basi, katika kuwa kiumbe kipya si rahisi kama unavyofikiria. Ni katika imani yako, ina maana inaboreshwa na kuinuliwa upya, kwamba unamwamini peke yake Mungu katika yote, iwe ni mazuri iwe ni mabaya. Tumaini lako, tamanio lako, tumaini ni la kwake tu. Hutomtumainia mwanadamu wala hutomtumainia mkuu wala hutotumainia madhabahu za miungu, hutomtumainia chochote, bali utalitumainia yeye peke yake. Pia katika chuki na ubaya, upendo utaingia wa Kristo, maana yeye ni upendo, alitupenda kwanza. Sasa kama yeye alispread love, alitupenda akanichagua mimi na wewe, definitely automatically lazima upendo uingie ndani yako. Sasa hiyo ndio tofauti wa sisi au wewe uliompokea Mungu, uliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, katika mambo haya matatu makuu. Moja kuu kuliko yote ni upendo. Upendo ndio kila kitu kinachomfanya hata yule jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, jamii inayokuzunguka wampende Mungu wako katika upendo wako. Sasa katika huo upendo wako ndio utamtambulisha Mungu kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa mawazo yako juu ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu chochote ukiwazacho ni upendo ndio unaotangulia katika wazo hilo. Lolote uamualo ni upendo ndio utakaotangulia katika unachokiamua. Chochote utendacho ni upendo ndio utakaotangulia. Maana yake nini? Hutoweza tenda kisilo stahili wala lililokosa upendo kwa mtu mwingine, wala kuwaza wala kunena, kwa sababu utakalonena utataka upendo wa Kristo utambulike kwamba uliye naye ndani yako ni Kristo, ni Yesu, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Haleluya! Katika huo huo upendo ambao Mungu anaweza akauleta kwako au Mungu uliompokea. Barikiwa sana madam, barikiwa sana mwana wa Mungu, barikiwa sana. Barikiweni wote mliojiunga pamoja nami.
Nitafurahi na nitashukuru ukishare ukamwambia mwenzio akaja akajifunza upendo na imani. Haijalishi ni nani na haijalishi ni nani wapi na Mungu anamkusudia nani katika hilo. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 13. Ikiwa katika inadumu na hilo kuu ni upendo, ni kwa nini Mungu anasisitiza upendo na kwa nini Yesu alisema tupendane? Ndio amri tunayosema ya 11, amri kuu na mpya tulioipokea katika zile amri 10 alizozipata Musa katika mlima Sinai, ikaongezeka baada ya Kristo kuwepo duniani, ikaongezeka amri kuu ametupa ni upendo. Sasa alitupa upendo, alijua katika upendo tutafunikana vyote, tutaheshimiana, tutalindana, tutasukumana, tutapelekana, tutasameana, tutakubaliana, tutaombeana rehema katika upendo. Upendo ufunika nini? Mabaya. Upendo hauhesabu mabaya. Lakini ili ule upendo uingie, ni lazima imani na tumaini lako liwe kwa Bwana pekee yake. Haleluya. Hivyo wito ulio nao kwa wewe ulioitwa, kwa wewe uliompokea Bwana Yesu, uliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni tayari wito wako mkuu unaotakiwa utambulike na kuonekana ni upendo. Unaweza ukasema kwamba kuna watu ninafanyia upendo, au kuna vitu vya upendo nafanya, au kuna maneno ya upendo nasema kwa wenzangu ambao wao hawayarejeshi kwako. Ni nini unatumainia? Ni Mungu. Ina maana lolote ulitendalo, ulisemalo, ulifanyalo, uliwazalo, hujitambulishi wewe katika huo upendo, bali unamtambulisha Mungu uliombeba, maana ndicho kinachokaa ndani yako, kilichokuwa katika nafsi iliyomtumainia Bwana, iliyomuhimidi Bwana, moyo unaomtumainia Bwana na mwili ulioamua kuwa hekalu la Bwana. Ina maana peke yake ni upendo ndio utafanya kuwa bold, kuwa connected na mwingine. Mahusiano yako na Mungu ili akutizame kwa upya, akuone, akusikie, ni upendo utakaofurika ndani yako kwa wengine. Tena akasema mkiwapenda wengine, wale ambao wanawapenda, huo upendo je, utadhihirika? Utathibitika? Utaheshimika? Ili upendo uheshimike, uwapende wale watu waliokosa upendo, wale watu wasiokuonyesha upendo, wale watu ambao hawajui nini maana ya upendo, ili hali tangu hata kuzaliwa kwao, hata sasa hivi wewe unayenitazama hujui what's about love, kwa sababu hukuwahi kupata watu wa kuonyesha love. Nini kinatokea? Inatokea inferior complex. Inferior complex, hata mtu anakuonyesha upendo kwa sababu hujawahi kuona wala hujawahi kuuamini kama unaweza uka walk out kwenye maisha yako, usiuone kama ni wa thamani. Ni sawasawa na mtu ambaye hajawahi kuheshimika au kuheshimiwa, hata ukimheshimu hawezi kuona kama unamheshimu. Kumbe katika kuheshimu ni kumuonyesha Mungu wetu sisi ni wa kumheshimu. Ili Mungu wako aheshimike, lazima umheshimu na mwingine ili Mungu wako aheshimike. Haleluya. Sasa katika upendo ndio kitu kikubwa sana sana. Katika upendo ndio kila kitu. Katika upendo ndio unatofautisha Ukristo na dini. Inatofautisha Ukristo na dini. Kwa nini? Mahusiano ya Mkristo na Mungu na mahusiano ya mtu wa dini na Mungu ni tofauti. Kwa nini? Kuna alichomezeshwa mtu na kuaminishwa mtu katika mifumo ya dini, na hili hali si katika upendo wa Mungu atakavyo mtu aishi yule aliyempokea Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini yule Mkristo aliyemkiri Yesu, upendo sio kitu cha ajabu kwake. Upendo atauspread tu hata katika magumu na mabaya, lakini upendo ndio utakaofunika yale mabaya ndani ya mtu. Upendo utamkava mtu na kumheshimisha mtu. Upendo utamfichia mtu jambo. Upendo utakuwa na nikabu kinywani mwako. Kwa nini? Kwa sababu hutotaka Mungu wako adhalilike katika ubaya, bali aheshimike katika upendo utakaoachia kwa watu. Haleluya. Hivyo upendo Katika Mkristo na dini ni tofauti. Ndio maana unaweza mtu tunatofautianaga hapo hata katika masinagogi na katika congregation ambazo tunazo. Kuna Mkristo pale na kuna mtu wa dini hapo. Haleluya. Mtu wa dini upendo wake utauona, na mtu Mkristo upendo wake utaona. Ni pale katika baya, katika lisilostahili, katika kujibu, katika kulipiza, anakuwa tofauti na maamuzi yake kama wanadamu na watu wa dini walivyo, yule aliyemjaa Kristo ndani yake. Haleluya. Utamuona tu tofauti. So kuna namna ambayo Bwana huaga anaonyesha upekee ndani ya yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu ndicho kinachoishi ndani yake. Amembeba Kristo, amembeba Yesu, yeye amembeba Masihi. Kristo ni mpakwa mafuta, ni Masihi wa Bwana aliye ndani yake. Hawezi akajibu hivyo wala akakulipiza hivyo wala akatenda hivyo. Sasa ni wapi ambako Ibilisi, shetani mlaaniwa, ana switch au anapata? Ni lile wazo lako, ndio hilo hilo analiwekea uweza wake, unaenda kuwa hivyo, unakuwa mtu wa dini na wala sio mtu Mkristo uliomkiri Yesu, uliyembeba Masihi wa Bwana ndani yako. Hapo ndio tofauti walivyo. Ndio maana nashangaa yule yuko hivi, yule yuko hapana. Ninachotakiwa wewe sasa ulioijua kweli, moyo wako ulio safi, hii imani, tumaini na upendo kwa yule mtu mwenye free heart. The heart is really free. Sasa kama moyo wako uko huru, ni lazima upendo wa Kristo utatawala. Utapofushwa kuyaona yale mabaya, bali utafunuliwa kuona ubaya, kuona uzuri katika lile baya. Nini kinatokea? Upendo wa Mungu utazidi katika lile, ili uweze kumuonyesha, ili uweze kumtambulisha Mungu, ili uweze Yesu wako atukuzwe katika hayo hayo, hilo hilo, hicho hicho. Haijalishi ni familia, haijalishi ni ndoa, haijalishi ni kazi, haijalishi ni watoto, haijalishi ni chochote, ni nani, haijalishi wa mbali yako au wa karibu yako. Nini inatakiwa wewe kifurike na kutokeza na kithibitike na kudhihirika ndani yako ni upendo katika hilo hilo. Kwa nini? Uwazavyo wewe tofauti awazavyo yeye, utamkapo wewe tofauti atamkapo yeye, utendalo wewe tofauti atendalo wewe. So inavyozidi kwenda katika, kwa sababu unamtumainia Mungu na kwa sababu unaishi katika tengenezo la Mungu, unatii na kufuata lile neno linalokaa ndani yako, linaenda kuthibitika kwao. Yeye pia yule mtu ambaye anakuwa sio jebali atageuka kidogo kidogo kupitia wewe, utakuwa ni role model wake, maana ataona kweli kuna Mungu ndani ya yule mtu. Kwa nini? Aliona katika kujibu ulinyamaza, katika kulipiza hukulipiza kwa mabaya, uliushinda ubaya kwa wema. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. So tunapojiandaa kuitizamia Jumapili yako siku ya saba, jaribu kuona ni wapi ambako upendo wa Mungu haukuonekana katika maisha yako na watu wanaokuzunguka kila siku. Haleluya. Sasa katika imani na upendo tuangalie katika hiyo hiyo upendo. Huwezi kuamua kumpenda Mungu katika kipimo. Huwezi. Upendo haunaga kipimo na hauelezekagi na haunaga kikomo. Haleluya. Haunaga kikomo na untouchable. Niseme kama kile kitu kisichogusika. Yaani ndio kuna wakati mwingine unaweza ukaona kama vile mtu hana akili au hana ufahamu, ukamchukulia kama vile sio mwelevu. Yaani upendo wa Kristo ukikaa ndani yako, upendo wa Mungu ukimpokea Yesu kikweli kweli, kuna watu wanaweza wakakuona kama vile hauko sawa kwa sababu ya ile tu unyenyekevu wako na ule upendo wako, kwa sababu huwezi kuwa kama wao. Sasa na wengine wanachukua hiyo ndio advantage ya kukuataki na kukandamiza na kukumiza. Wewe usiangalie, wewe tumaini lako. Acha waseme, waamue, wakujaji wa nini, acha.
Wewe kwa sababu hujaruhusiwa kuhukumu, tumaini lako ni kwa Bwana. Haleluya. Hivyo katika haya ya imani, tumaini na upendo, akasema kuu ni upendo. Upendo huwezi kabisa, huwezi. Unaweza ukaona hata ukarudi, maanake hili ni andiko la mwisho kabisa katika Wakorintho wa kwanza 13:13, ni andiko la mwisho kabisa linalosisitiza lililo kuu ni upendo, kwa sababu inajua kabisa katika upendo kuna kila kitu. Sasa hapo unaweza kuona tu katika wewe mwenyewe, kumbe kwamba kama hakuna upendo hakuna imani. Usiseme mimi namwamini Mungu, mimi nampenda Yesu, mimi nimempokea. Yupi atuoni upendo ndani yako? Yule ambaye amempokea, kitu cha kwanza kuapia kwenye maisha yake ni upendo. Tena kwa wapi? Kwa wale wasiompenda. Yupi? Kwa wale wanaomchukia. Wale, kwa wale waliomtenga. Yupi? Kwa wale wanaowadharau. Upi? Kwa yule ambako anaonekana hana thamani. Hiyo ndiyo upendo. Lakini ukiona kabisa haupo huo upendo, ujue kabisa huyo mtu bado. Yaani upendo wa Mungu hauna discussion wala hauna majadiliano wala hauna kipimo, nimetangulia kusema. Sasa imani ipi ulionayo wewe ambayo hatuoni upendo ndani ya hiyo imani yako? Haya. Tumaini gani ulilonalo na kwa Mungu yupi ambao hauna upendo ndani yako? Ikiwa unamtumainia Mungu, wala si akili zako wala miungu yako wala chochote unachokiamini wewe, sasa tunachotakiwa kiona ni upendo. Na kama ni upendo, huwezi kumdhuru mwingine wala kumzibia mwingine wala kumwekea matanzi mwingine wala kumtandikia wavu njiani mwingine. Lakini kwa nini unatandika wavu njiani? Na kwa nini unamwekea matanzi? Ni kwa sababu upendo huna. Kwa sababu iliyokujaa wewe sio Kristo ndani yako, bali ni udini. Mungu hayupo. Ukumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, umeipokea dini. Unaweza kuniambia anasema nini? Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, na wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Sasa naamini nimeeleweka hapo. Haleluya, haleluya. Sasa nikisemea dini ni mwanadamu mwenyewe na mambo yake anamtafuta Mungu. So kuna vitu anaweza kaa unafanya ukahisi viko sahihi, kumbe haviko sahihi. Si mfumo wa wokovu. Ndio maana anasema utofauti wa Kristo, Mkristo na mtu wa dini hapa, kwa sababu mahusiano yenu na Mungu yako tofauti. Ile divine connection inakuwa ni tofauti, kwa sababu wewe utataka kumtambulisha Yesu ndani ya maisha yako na wengine watataka kutambulisha dini zao ndani ya maisha yao, kwa sababu wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Hivyo Bwana atanena na wewe tu katika imani, katika kumtumainia na upendo. Lakini ule moyo nimetangulia kusema ambao hujamtumainia Mungu, ambao nimetangulia kuambia kwamba nafsi inamuhimidi Bwana na moyo unamtumainia Mungu na mwili wako ni hekalu la Mungu. Hilo there is no discussion about that. Sasa basi, kama moyo wako unamtumainia Bwana, ni lazima moyo wako utakuwa free, ana huru ambacho hakiwezi kukubali takataka yoyote au kuweka chochote ambacho kimzuie roho kukaa ndani yako, Mungu kusema na wewe, na ule upendo wake uondoke, ukaweka vya kwako katika moyo wako. Ndio kinachotoka na ndio kinachokuwazisha na ndio kinachofanya utende hayo, kwa sababu moyo wako hujamtumainia Bwana. Jumamosi ya leo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu, moyo wako ukamtumainie Bwana, ule mwana wa Mungu, haijalishi ni mtumishi wa Mungu au nani. Tayari moyo wako una vitu, una mambo mengi sana, huwezi ukasikia hata sauti ya Bwana, unaishi peke yako. Haleluya, haleluya. Tuangalie katika Waefeso 4.
Tuangalie katika Waefeso 4 mstari wa kwanza. Efeso 4 mstari wa kwanza. Nikikwambia moyo umtumainie Bwana, nina maana kwa sababu moyo ndio madhabahu halisi kamili ya Mungu aliye hai katika maisha yako. Haleluya! Moyo wako, huu moyo ndiyo madhabahu kamili. Sasa kama moyo haujamtumainia Bwana, madhabahu yako ya ndani ikibomoka, unategemea nini katika madhabahu ya nje? Sasa madhabahu kamili inatakiwa iwe safi, kama nilivyotangulia kusema, basi ndivyo ni moyo wako ndio madhabahu kamili unayotakiwa kuitunza. Ndio maana anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko kutokako chemchem ya uzima. Sasa kama moyo wako unaruhusu, unapata attack kwa mwanadamu huyu asiyejua hata siku yake kesho kama ataamka, moyo wako unakuwa attack kwa vitu na mali vya kupita vya hapa duniani. Moyo wako unamwacha Bwana kwa sababu ya cheo au nafasi ama nini, tayari madhabahu yako umeiharibu, imeharibiwa na Mungu ameshaiacha. Moyo wako ndio madhabahu kamili ya kukutana na Mungu, moyo wako. Waefeso 4 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Anavyosema hapa, wakati anasema tuenende katika Bwana, sio kwamba yeye Paulo alikuwa tuenende katika Bwana, kwa sababu katika wito wako ulioitiwa ujue kabisa, katika wito wako ulioitiwa ujue kabisa inabidi uenende katika Bwana, katika imani, tumaini na ukuu ni upendo. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Sasa kama tunatakiwa tuenende kama inavyostahili tulivyoitiwa katika umoja na mwili, unite and conversity, umoja na mshikamano. Sasa kama hakuna umoja, hakuna ushikamano katika mwili wa Kristo, ina maana ujue kabisa hapo upendo haupo. Ndio maana inakuwa rahisi unaanzisha You have a battle for another pastor, you have a battle for another prophet, you another apostle, another teacher, another evangelist. You have a battle for another singer. Sasa ukijiuliza huo wito wenu ulioitiwa ndio huo mwenendo unatakiwa uenende? Ni kwa sababu hakuna upendo, ndio rahisi kumuona pasta mwingine, mchungaji mwingine, nabii mwingine, mtume mwingine, mwinjilisti mwingine, mwalimu mwingine, mwimbaji mwingine, shemasi mwingine, mzee wa kanisa mwingine hastahili. Na ndio maana kuna mvutano, mimi ni bora. Haleluya! Haiwezekani, haiwezekani. Ni lazima ukiwa na upendo utaenenda katika wito wenu. Kumsii, kutusii ni kwamba tusitoke katika wito tulioitiwa, lakini kwenye nini? Katika upendo. Ni kwa nini kunakuwa na argument na misunderstanding?
Ni kwa sababu tu hakuna upendo. Ndio maana imekuwa ni rahisi na nyepesi kabisa mtu bila hata woga kumwataki mtu mwingine. Hakuna upendo. Hakuna upendo, ndio maana unaweza kumwataki mwingine. Haleluya. Lakini kama kuna upendo, unajionaje wewe ni bora kuliko mwingine? Who give you that assurance? Lakini zile bitterness, uchungu ulionao kwa mtu mwingine ni kwa sababu umeruhusu uchungu, na ule uchungu ukaenda kuweka nyongo na ile nyongo ikatumbuka. Ndio maana umuoni mwingine. Kwa nini? Ni lack of love. Hakuna upendo. Lakini kama una upendo, utamheshimu na kumpenda prophet mwenzio, apostle mwenzio, mchungaji mwenzio, ili mwili wa Kristo ujengwe katika umoja. Ndio maana hili andiko. Lakini kwa nini we will be separate? Kwa sababu hatuna body. Ile the body of Christ hatujaishika. Kwa nini? There is no love between us. Sasa kama hatuna upendo kati yetu, ule unite inatoka wapi? Haiwezi. Ndio maana mimi nafanya hiki, mimi nafanya hiki, mimi nafanya, kumekosekana imani hakuna, tumaini tena limeondoka, upendo hakuna, na kama upendo hakuna tayari umoja haupo. Na kwa nini haupo? Mwili wa Kristo hauwezi kujengwa. Ndio maana unaona ni raha ukiona mwezio anavuliwa nguo, mwezio anaibika, unaona ni raha. Na sembuse unaweza ukashiriki hata kunena na kusema na kusapoti hayo, ukihisi kwamba yule unayemfanyia mtumishi mwezio unahisi kama vile wewe unakuwa ni salama, kumbe hujui humdhalilishi yule wala husapoti, ni unajidhalilisha wewe, maana Mungu wetu ni mmoja. Hivyo wewe mwimbaji, wewe shemasi, wewe security, wewe mzee wa kanisa, wewe mtumishi yoyote ulio, kuna wito ambao Bwana amekuitia, tunatakiwa tuenende kwa jinsi wito wetu tulioitiwa, ili kuweza kujenga mwili wa Kristo. Haleluya, haleluya. Shalom. Sasa katika hili ni ngumu sana hapa watu kukaa katika Bwana inavyomstahili wito wenu mlioitiwa. Tunatoka katika kukaa katika tulikoitiwa, tunabaki sasa kukaa katika tunavyovikuta, kwa sababu jinsi unavyoona kitu ndio utakapofanya maamuzi. Kile kitu unachokiona ndio kinachokupa kitu cha kuamua. Sasa katika yale maamuzi yako ndio utakayoonyesha wewe kwamba ni umemtambulisha Mungu wako katika hilo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa siwezi nikakaa hapa kama mtumishi wa Mungu nikakueleza kitu cha uongo au nikakupotosha, na isitoshe huduma yangu ni upatanisho na ushauri. Ninakushauri, ninakupatanisha na Mungu ili utoke gizani uje nuruni, ukae katika nafasi yako. Haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, haijalishi una kanisa, haijalishi umeitwa. Yoyote aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni umeitwa, una kitu ambacho unatakiwa kukideliver kwa watu. Kuna watu wanakutazama katika wokovu wako, kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako. Lakini kama kile kitu kinakuwa sasa hakionekani, wanageza nini au wanaiga nini, unakuwa role model vipi kwa wengine, ili hali bado wanaiona hila na chuki na wivu ndani yako. Ni Mungu yupi huyo? Hawauoni upendo wala imani wala tumaini ndani yako. Maana kama unamtumainia Mungu huwezi kukaa hivyo. Hivyo nakusii kama kwa nafasi yangu ya ukuhani Mungu alionipa jioni ya leo, ukiwa unajiandaa Jumapili, wewe unayetakiwa kupanda madhabahuni, unayetakiwa kulisha wana wa Mungu watakaoletwa mbele yako, kukomboa zile nafsi zilizokuwa mateka. Hebu wewe roho yako na moyo wako ni nini kilichojaa ndani, ili usiambukize. Uwe huru, toa huo uchungu, toa hiyo mishale itoke, hayo manunguniko itoke, iingie umoja, umoja uingie, upendo uingie kwa wingi, ufurike, ili uweze kuwa muasisi mzuri na kuwa kiongozi mzuri katika kufundisha watu, katika kusamehe na rehema, na kuombea watu rehema na kurehemu watu. Huyu ni kiongozi aliyempokea Yesu, anayeishi katika tengenezo la Bwana. Haleluya.
Haleluya. Sasa lakini kama sio hivyo, hapana. Wito wa kwanza ni upendo wa Mungu ukae ndani yako. Hapo ndo tutajua wewe kweli umeitwa na Mungu. Lakini kama upendo haupo wa Mungu ndani yako, ndio maana uko hivyo. Maanake kuna wengine tayari wameshagawa hata watu. Kuna wengine unaona hivi, je, yule unayemgawa Yesu atatukuzwa vipi katika maisha yake? Shalom. Mungu atusaidie sana katika kuandaa siku yetu. Tuangalie katika uwe katika uvumilivu. Unatakiwa uwe mvumilivu. Katika kuvumilia uwe unahakikisha unavumilia ili yule mtu asogee msalabani pake. Unavumilia ili yule mtu umuokoe, uikomboe ile nafsi, umtoe katika ilo dimbwi zito la uovu, amjue Bwana na upendo utawale ndani yake. Uwe una matamanio makuu ya kumuona mwingine anatoka katika ulimwengu wa giza aje katika ulimwengu wa nuru. Usisapoti katika lile giza, bali umtoe katika lile giza, iwe ndio matamanio yako, maana unayemtumainia wewe hataki ubaki gizani, anataka uje nuruni. Haleluya. Haleluya mwana wa Mungu. Naangalia Yakobo. Haleluya mwana wa Mungu. Hivyo haiwezekani bila upendo, haiwezekani mtu yoyote kupokea. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi, una wito ndani na Mungu amekupa madhabahu ya kuweza kulisha watu, ukiwa huna upendo hakuna kupokea, hakuna kufunguliwa, hakuna kurejeshewa, hakuna kuinuliwa. Kwa nini? Uchungu uliokaa ndani yako haukupi wewe uhalali wa kuspread, wa kuachia ule uweza wa Mungu kuenda kwa watu. Na yule pia aliyekuwa kwa watu hawezi kupokea ule upendo. Kwa nini? Hata yule mwamini na yule mwana wa Mungu aliyekuja, kuna jambo, kuna uchungu wake anatakiwa akuletee wewe, wewe umalize, na wewe pia una uchungu. Vikikutana, ile bitterness inaleta sana distraction. Haleluya, haleluya mwana wa Mungu. Hivyo ni lazima ifike wakati uone kwamba kuna sababu kumbe ya upendo, ya kujua kwamba kumbe hakuna chochote ambacho kinaweza kutokea chochote, kwa sababu upendo hauhesabiwi na fedha. Ukiwa na upendo huwezi kuchukua fedha. Ukiwa na upendo huwezi kutenda jambo lisilostahili. Lakini kwa nini kama wewe ni mtumishi unachukua hata fedha ya aibu? Hata mtu ambaye hastahili kuchukuliwa fedha anatakiwa kupewa, wewe unachukua. Sijui Roho anasema na mtumishi gani. Haleluya. Hivyo hakikisha unakaa katika upendo, ukuzuie upendo, ukuelekeze upendo, ukupeleke katika kweli ya Mungu wako. Huwezi kufanya hayo. Huwezi kusema huyu anastahili, huyu hastahili. Kama Bwana angetufanyia hivyo, basi pale mtini Golgotha angesema mimi nakufa kwa ajili ya Florentina na wewe mwenyewe hapo. Lakini alisema kwa wote. That's called love. Manake kama mimi ndo nisingekuwa stahili kabisa, sistahili. Na wewe pia hustahili hata kidogo. Lakini kwa sababu ya upendo wake alitukomboa wote. Sasa kama alitukomboa wote, kwa nini wewe unakuwa na matabaka? Kwa sababu mpaka mtu fulani akufurahishe ndio utampenda. Jua kabisa bado huna Mungu. Kwa sababu kama hata Yesu pale mtini Golgotha alisema uwasamee maana hawajui walitendalo. Hata yule aliyemchoma mkuki uliotoka maji na damu alimtangazia msamaha. Wewe ni nani usiyejua kusamehe watu? Because you don't have love. If there is no love, there is no forgiveness. Usiseme kwamba ni nini, huna upendo, bado hujamjua Mungu na bado Mungu hayuko ndani yako. Na kama alikuwepo zamani, ndio maana ulikuwa na moyo wa kusamehe, wa kurehemu watu, lakini kama bado unabeba vitu, bado unahesabu, huna upendo.
Ina maana kama huna upendo, Mungu hayuko ndani yako. Huwezi kufunguliwa kwa sababu huna upendo. Huwezi kupokea kwa sababu huna upendo. Imani kweli unayo, tumaini kweli unayo, lakini upendo hakuna. Imani ipi ulionayo kama huna upendo? Tumaini gani utapokea nini? Ndio maana you are struggling. Unahangaika. Upone leo mwana wa Mungu. Pona leo, Bwana ana haja nawe. Niko katika zamu yangu, kuhani wa Bwana mahali hapa. Hivyo upone leo. Ni jepesi tu kwenye huduma yako, vitu vinakuwa vyepesi tu, watu watakuelewa, lakini hamna upendo. Watu hawauoni upendo, na kama huna upendo ina maana Mungu hayupo ndani yako. Kwa nini? Madhabahu yako ya ndani tayari imevamiwa. Kwa sababu mambo ya kiroho ni yanadili, mambo ya rohoni yanatambulikana. Kwa nini? Kwa rohoni. Na mambo ya kimwili hutambulikana mwilini. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Natamani mtu mmoja apone. Mimi nikiwaga hapa live kuhani, mimi katika zamu yangu sisemagi watu wapone, na tafuta mtu mmoja tu akinielewa, akaelewa, akapona, akatoka kwenye njia zake mbaya, akakaa katika njia ya kumwendea Kristo, ananitosha sana. Ni wewe ninayekuhitaji. Moyo wako ndio madhabahu ya kukutana na Mungu wako. Safisha moyo. Kweli haiwezekani, lia tu, lia itoke, mwambie Mungu nimekusikia leo. Yakobo 5 mstari wa 17. Yakobo 5 mstari wa 17. Yakobo 5 mstari wa 17. Tuangalie Yakobo 5 mstari wa 17. Barikiwa sana, ubarikiwa sana, uliye mwanafunzi mzuri. Barikiwa sana. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Upendo na imani. Mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Huyu huyu aliyeita moto Eliya. Nasema na mtumishi, nasema kwa yule aliyekuwa na wito. Unauliza wito ni nini? Ni upendo wa Mungu kwako. Wito ni yule mtu aliyeamua kukaa katika kusudi la Mungu ndani yake, bila kujali nini, nani, wapi, saa ngapi, kwa nani, wananikubali, wanikubali, wamenitenga. No, doesn't matter what's happening, who accept you not. You must focus for your calling. You must focus. Jacobo 5 mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Sasa kitu gani? Kwa nini nimekuletea ile andiko? Kwa wewe mtumishi uliyeitwa, kwa wewe mwana wa Mungu uliochaguliwa, kwa nini unahisi unaomba na hujibiwi? Lack of love, huna upendo. Tumaini lako alipo kwa Bwana, imani yako imeondoka. Kwa nini? Huna umoja wa kujenga mwili wa Kristo. Kama Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, nikutolea mfano wake, na alikaa akaomba mvua ikunyesha miaka 3 na siku, miaka 3 na miezi 6, yani miaka 3 na nusu. Sasa mimi na wewe tuliokuwa masihi wa Bwana unasema tumeitwa, ni kitu gani ambacho, kwa nini tunaomba kitu hakitukii, kitu hakitokei? We pray and nothing happen. What Bible say? We must pray until something happen. So why we pray and why you don't have any connection for your prayers?
Because your relationship with God is nil. Is nothing. Mahusiano yako na Mungu hakuna. Because of what? You don't have love. Your heart, moyo wako, your heart is not free. Sasa kama moyo wako hauko huru, ni nini unafikiri Bwana ataingia wakati ndipo madhabahu kamili? Your heart is the altar of God. Is only divine connection between you and God is your heart. Sasa kama moyo wako ndio na tele moyo, ndio maana vitu havitokei. Sasa kwa nini leo usikubali Bwana arudi madhabahuni pake ukasafisha madhabahu yake? Usikubali depression. Usikubali depression zikupelekee ifike wakati unafanya vitu ambavyo sio kwa sababu ya depression yako ulionayo. Elia mpaka akaomba hizo siku ngapi? Kwa sababu ya depression zake na kwa sababu ya kumjua Mungu wake na kuchukizwa. Sasa kwa wewe ambaye mtu wa Mungu umeshasimamisha vingapi kwa sababu ya depression na chukizo lako na chuki zako na wivu na hila kwa watu wengine na kunyamazisha vya kwako? Una cha kujibu mbele za Mungu? Unaweza ukapasogelea patakatifu pake. Upendo ukiwepo ndani yako, huwezi kuyatenda hayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Huwezi kuyafanya hayo. Amen. Tuangalie Wagalatia 5 mstari wa 6, na hilo litakuwa ndio andiko langu la mwisho. Roho Mtakatifu wa Galatia 5 mstari wa 6. Holy Spirit, thank you Holy Spirit, thank you Holy Spirit. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda mimi nawe tuwe karibu na yeye. Upendo huu una nguvu tangu mwanzo na daima, atupenda Yesu mimi nawe tuwe karibu na yeye. Wagalatia 5 mstari wa 6, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana katika Kristo Yesu hutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Bwana afanyie tohara moyo wako usiku wa leo. Jumamosi hii ya tarehe 22 mwezi wa 11 2025, Bwana amekufanya akufanye kuwa tohara katika moyo wako, wewe uliokuwa mtumishi mkubwa uliyeitwa, na wewe mwamini unayemwamini Bwana, na wewe mwana wa Mungu uliyeamua kuwa mwana. Wagalatia 5 mstari wa 6, anasoma kwa jina la Yesu. Maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno, wala kutotahiriwa, bali imani itendayo kazi kwa upendo. Haleluya! Umetahiriwa hujatahiriwa, imani itendayo kazi kwa upendo. Nimekwambia leo, nimefundisha upendo na imani. Haleluya! Naamini sasa umeelewa na utaelewa. Wewe uliokubali moyo wako kugeuka, uliokubali kurudi kwa Bwana. Utatoa. Thank you Holy Spirit.
Thank you Holy Spirit. Asante Roho Mtakatifu. Kubali, kubali huo moyo wako usafishike, maana ndio madhabahu. Toa hiyo chuki, toa hiyo mawazo, toa maamuzi mabaya, toa ubaya ndani yako, toa chuki, toa hila, ili Bwana ashuke katika madhabahu yake, ili chemchemi ya uzima katika afya yako, chemchemi ya uzima katika huduma, chemchemi ya uzima katika nafsi, chemchemi ya uzima katika roho yako, chemchemi ya uzima katika mwili, chemchemi ya uzima katika familia, chemchemi ya uzima. Ile chemchemi ya uzima ije kwako, vile vilikokuwa kumekauka, ule ukavu uliokuwa umekaa mkavu, huna usikii chochote ndani kwa sababu ya kukosa upendo, kwa kukosa upendo. Imani yako, upendo, ule upendo, chemchem iingie sasa, unyevu, umande. Yes, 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 yes. Bwana akuhudumie kokote ulipo, maana uwezo wa Roho Mtakatifu shuke ndani yako. Bwana aseme na moyo wako usiku wa leo. Bwana aseme na moyo wako usiku wa leo. Bwana aonekane kwako, akufanye kuwa kiumbe kipya leo. Leo hii, leo hii. Leo hii ukubali ugeuke upya, mrudie Bwana upya, upya kwa upya, mrudie Bwana. Toa huo uchungu, toa hayo maamuzi, toa huo ubaya, toa, toa, toa. Bwana asikuache, ana nafasi na wewe usiku wa leo kama kuhani wa zamu majira haya. Chungu unyamaze. Kila mshale wa neno ulioingia kwenye moyo wako ndio uliokufanya Bwana madhabahu yako ikawe kavu. Kila ubaya uliouona katika macho ukafanya maamuzi yasiyo haki, akafanya upendo usitawale, ukamtoa Mungu akakuacha ukabaki mwenyewe. Leo arejee. Fanya una umoja, leo urejee. Oh Jesus, Jesus. Yesu akusaidie sana mwana wa Mungu. Natamani utoke hapo ulipo. Natamani Mungu wetu asitukane kupitia wewe. Natamani Mungu wetu asitukane kupitia wewe, maana uyatendayo, Maana uyanenayo hayamtambulishi Mungu, maana si ya upendo wa Kristo, wala si wa imani, wala tumaini lako halijaonekana kwa Mungu. Oh Jesus Christ. Oh Mungu, asante. Bwana akuhudumie. Bwana anene nawe ukiwa sirini usiku wa leo. Bwana tuma na tuma ndoto usiku wa leo. Bwana aseme nawe katika ndoto. Siku wa leo asinyamaze juu yako. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, nakupenda Yesu, wa pekee kwangu peke yako Bwana. Yesu atukuzwe Bwana, ashukuriwe Bwana, ahimidiwe yeye peke yake, heshima na adhama ni za kwake yeye Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari. Bwana akakuhudumie mwana wake kwa neno hili la imani na upendo. Bwana akakutegemeza, akakurudishi, akupe moyo wa toba na kugeuka na msamaha, akupe moyo mpya, akuumbie moyo safi, chemchemu ya uzima ibubujike ndani yako, ibada yako ikawe njema na Mungu akakubariki sana. I love you so much and God loves you. See you for the next Saturday. Thank you. Subscribe my YouTube channel, TZ Reconciliation TV. Follow my Facebook accounts, Florentina Gama, Pastor Florentina Gama, Reconciliation Council and TZ. Follow Instagram, Pastor Florentina Gama, TikTok, Pastor Florentina Gama 13. Umebarikiwa sana nikikuona huko. Mungu anakupenda. Neno na likae kwa wingi ndani yako. Barikiwa. Amen.